Kinachonifurahisha ni kwamba siku hizi kuna mwamko wa kununua vitu kama rozari. Nikisema walio na rozari wangapi hapa? Wengi tu. Waliozivaa rozari wangapi hapa? Wengi tu. Lakini muulize matendo ya rozari. Hapa nakwambia tutaona labda ukija mtihani nitakuwa nimeshamaliza kujifunza. Sasa rozari umeivaa mwaka mzima. Ili ujue matendo ya rozari unasubiri mpaka mwaka mzima au miaka miwili ijayo. Kwa hiyo nawaomba muvae rozari si kwa sababu ya fani, si kwa sababu mnataka kupendeza kuonekana tu mmevaa rozari, lakini mjue matendo ya rozari, mjue na namna ya kuyatafakari. Kwa sababu rozari sasa hivi zinavaliwa hata na watu ambao si wa Kristo. Mimi nimewahi kuona mmoja, basi alikuwa amevalia vizuri na kofia nzuri na kila kitu kizuri, lakini ananiambia nimpe rozari, anasema ni pambo zuri kwa ajili ya shingo yake. Sasa mambo kama hayo ninashangaa. Nyinyi mnayajua zaidi kuliko mimi ninavyojua. Mkiangalia watu wanaocheza miziki mbalimbali, unashangaa kuona wamevaa rozari, lakini vitendo vinavyotoka huko kwenye muziki ni kama vinapingana na kile kinachotarajiwa kuwa kimekuwa delivered na kila mtu anayesali rozari. Kwa hiyo nawaomba mpende mama yetu Bikira Maria, lakini mpende pia kwa kusali rozari yake, mkijua matendo ya rozari na namna ya kuyatafakari.